Wa kituo hiki na mtangazaji mkongwe Godfrey Mngodo amefariki dunia leo asubuhi baada ya kuugua kwa muda maradhi ya figo. Kwa mujibu wa taarifa za mtoto wa marehemu Kinyemi Mngodo, mzee Godfrey Mngodo amefariki katika hospitali ya Dar Group jijini Dar es Salaam. Taratibu za mazishi zinafanyika nyumbani kwa mtoto wa marehemu Yombo Vituka jijini Dar es Salaam, lakini taarifa za awali zinaeleza kuwa marehemu anatarajiwa kuzikwa kijijini kwake Muheza mkoani Tanga. Mzee Godfrey Mngodo alizaliwa Februari 7 mwaka 1939. Pia ilikuwa miongoni mwa watangazaji wa mwanzo wa iliyokuwa Tanganyika Broadcasting Corporation kabla ya kubadilishwa na kuwa Radio Tanzania Dar es Salaam. Marehemu Mzee Mngodo ni mwanzilishi wa chumba cha habari kilipoanzishwa kituo cha utangazaji cha Dar es Salaam Television, yani DTV, mwaka 1994 na aliendelea kutumikia kituo hiki baada ya kuanzishwa pia kituo cha Channel 10 kama msimamizi wa habari na baadaye meneja rasilimali watu mpaka alipostaafu mwaka 2008. Marehemu Mzee Mngodo aliwahi pia kuwa mtangazaji wa mwanzo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika mwaka 1961 na baadaye kurejea nchini alikoshika nyadhifa mbalimbali. Uongozi wa kampuni ya Africa Media Group, wamiliki wa vituo vya Channel 10, Radio Magic FM, wanatoa pole kwa familia ya marehemu Mzee Mngodo na wote walioguswa na msiba huo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Na.